Kimaombi. Kuifuatilia zamani yako kimaombi. Kuifuatilia zamani yako kimaombi. Kwenye Biblia kuna mahala utaona Biblia inazungumza kwa habari ya kale, au imetumia maneno yote mawili, zamani za kale, ama imetumia neno moja zamani, ama imetumia neno la pili kale. Yote ni maneno ambayo tunapoyaona yamebebwa tu katika somo hili moja, kuifuatilia zamani yako kimaombi. Hakuna mtu yeyote ambaye yuko mahali hapa hana zamani yake. Unapomwona mtu yeyote yuko, ujue anayo zamani yake. Zamani yake kwa mujibu wa kamusi ni siku nyingi zilizopita, ni miaka iliyopita kwa ajili yake. Sasa inaweza kuwa ni zamani katika ulimwengu wa nyama, lakini inaweza kuwa ni zamani yake katika ulimwengu wa roho. Lakini yote kwa yote ni kwamba kila mtu anayo zamani yake ndani ya maisha yake yeye mwenyewe. Fatana mimi taratibu nielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa nimesema ni zamani yake ya kiroho. Zamani yake ya kiroho, maandiko yanatueleza, yanasema Mungu alitujua tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kama misingi ya ulimwengu kuumbwa, yeye alitujua, alifahamu. Kwa hiyo tunajua ya kwamba kuna maisha fulani ambayo yalikuwepo kabla huyo mtu ajaja na kuonekana katika uso wa dunia. Ni sawa kwa mfano ambao tumekuwa tukizungumza mahali hapa ya kwamba hii ni mic ambayo naitumia mahali hapa, lakini kuna siku ambayo hii mic haikuwepo, lakini ilikuwepo somewhere, ilikuwepo mahala kwenye fikra za mtu ambaye ndiye alibuni iwepo, ilikuwepo mahala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila wakati ukaja baadaye ikaja kadhihirika sasa katika ulimwengu wa nyama. Hii ni kuambia kwamba kila mtu ambaye yuko duniani ambaye ndani yake amebeba mwili, nje yake amebeba mwili na ndani yake amebeba roho, na hiyo roho imebeba kusudi. Huyo mwenye kusudi alikuwepo zamani, na hiyo zamani yake ina jambo la kiroho juu ya maisha yake ya leo na maisha yake yajayo. Nataka tuyashughulikie hayo katika jina la Yesu aliye hai. Wakati naanza mahali hapa, tayari ndani yangu naanza kusikia mawazo yanakuja kusukumwa kwa nguvu. Kwa nini unafungua siri hizi? Nami nasema kwa sababu Roho Mtakatifu amenipa, nitaziweka wazi kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiandae kwenye maombi ya nguvu, zamani yako lazima irudi unapotaka katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja anayo zamani yake. Baada ya hapo, huyo mtu akimbeba zamani yake akaja siku moja kudhihirika katika ulimwengu wa nyama. Na alipokuja katika ulimwengu wa nyama akaanza kuishi. Kipindi cha miaka ikapita mahali hapo. Miaka iliyopita anaanza kuizungumza kwamba ni zamani. Na kwenye dunia sasa hivi watu wengi unapozungumza juu ya zamani ni kama hawakuelewi sana. Huyu jamaa anayetuletea stori za zamani hawakuelewi vizuri. Wazee wakikaa wakaanza kuongea mahali hapo, unajua ile miaka ya 1922 ilikuwa ni miaka ambayo wanasema bwana watu wasipoondoa kama hapa mna kipi hapa, asikutuambia miaka 22 hawana simu, hawana tatao, wanatumia vibatari, wanatumia yale mamiengi. Anatuambia habari gani bwana huyu mzee? Kwa watu wengi hawapendi kusikiliza habari za mambo ya zamani, mambo ya kale. Kwa nini? Kwa sababu wanafocus kwenye mambo ya sasa na mambo yao yajayo. Hakuna mtu ambaye mara nyingi anakuwa anaangalia zamani yake. Walio wengi tunaangalia juu ya sasa, juu ya maisha yetu ya sasa ya baadaye. Hatuna sababu ya kuangalia walio wengi maisha yetu ya zamani ambayo yatatusaidia kujua maisha ya sasa ya watoto wetu na maisha ya baadaye ya watoto wetu, au maisha ya sasa ya ndoa zetu na maisha ya baadaye ya ndoa zetu, maisha ya sasa ya mambo ya baraka zetu na maisha ya baadaye. Hatuyaangalia zamani yaliyobeba ya sasa ya baadaye. Nataka tuzifungue hizi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sikiliza kwenye utangulizi huu, maana uliobeba mzizi wa kila kiseme huko mbeleni. Na nimesema jambo la pili, hatuwezi tukaipuuzia zamani kwa sababu leo hii mimi na wewe tunaitwa familia ya Mungu, lakini familia hii ya Mungu ni familia ambayo imetokana na zamani. Kivipi? Miaka zaidi ya miaka 2000 iliyopita ni miaka ambayo inaeleza juu ya uwepo wa Yesu Kristo duniani. Ni zamani hii. Miaka zaidi ya 2000 iliyopita Yesu alikuwepo duniani, na tunakumbuka pia juu ya kifo chake pale msalabani, na vile ambavyo alichoma ule mkuki pale, na vile ambavyo damu ilitoka kwenye ubavu wake na maji. Tunakumbuka juu ya mijeledi iliyopigwa kwenye mwili wake, na mwili wake ukawa kama shamba lililolimwa kwa sababu ya mijeledi iliyokuwa imebeba ndoa. Maumivu makali na kilio kikubwa tunakikumbuka. Lakini pamoja na kwamba shamba lake, mwili wake ulikuwa kama shamba lililokuwa limelimwa, pamoja na kwamba tunaona damu kwenye kichwa chake inachuruzika, pamoja na kwamba kwenye ubavu wake tunaona damu inachuruzika, huo ndio uhai ambao tumekuwa tukiutumia leo na kesho na kesho kutwa, na hiyo damu ndiyo imekuwa silaha kwetu kumshinda adui shetani ndani ya maisha yetu. Hatuwezi kuidharau zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia bila damu ya Yesu tusingekuwepo leo. Siku moja wakati nimelala usiku, nikawa naomba juu ya habari za ndugu zangu, Mungu afungue, Mungu asaidie, awape neema ya wokovu. Unajua ukweli ni kwamba si kwamba kutokea mchungaji ndani ya familia ama kwenye ukoo wote umeokoka, si kweli. Yaani bado kuna watu yako mle ndani ni majeuri, ni magumu, yani hawako tayari kubadilika. Wanasikia tu fulani amekuwa ni mchungaji, aha, okay sawa, Mungu ambariki, wanaendelea njia zao. Sasa nikawa kwenye maombi naomba juu ya jambo hilo. Kumbe wakati naomba mimi sikujua ya kwamba nilianza kuzigusa ngome. Kumbuka unapofanya maombi ya kuwafungua watu kutoka mahala, maana kuna watu ambao tayari wameshikiliwa na ngome fulani na watu fulani wameshikiliwa. Sasa wewe unapokuja kuwafungua, maana wewe ndio unaangaliwa sasa na macho yote ya adui. Siku wakati nimelala nakumbuka ninaota ya kwamba nimelala chali chini, nimelala chali. Alafu ghafla akatokea mtu. Huyo mtu amezungushwa vitambaa vyeusi mwili mzima, vitambaa vyepesi kama sanda sanda hivi, lakini mwili mzima amezungushwa, mwili wote, hata macho yake hayaonekani, pote amezungukwa vitambaa. Alafu akasimama karibu na mimi, nimelala kama hapa, akageuka akaanza kunitazama. Wakati anitazama hadi pale, nikajua ndani yangu kwamba hiki sio kitu cha kawaida. Kila siku unapokuwa natamani kufundisha somo kuhusiana na siri za rangi kiroho, napotaka kulifundisha somo hilo nazuiliwa, sijajua. Lakini alipokuja mjumbe huyu amebeba vitambaa vyeusi, ni wazi na dhahiri katika ulimwengu wa roho ya kwamba kuna kitu ambacho amekiashiria ambacho sio chema wakati huu. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Sasa wakati anamtazama pale, ndani yangu nikapata ungaliko kwamba hiki sio kitu cha kawaida. Nikasema ngoja nianze kukemea. Nikaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haongei chochote, hafanyi chochote, anamtazama tu. Kwa kadri ninavyomtazama ndivyo ambavyo nikaanza kuona nakosa nguvu, nakosa nguvu, nakosa nguvu. Sauti ilikuwa inatoka ikaanza kupotea, bali ikabaki kwa jina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baadaye sauti ikawa haitoki kabisa. Hana action yoyote anafanya, lakini anatazama tu. Hayo matendo ndio ambayo yanatokea kwangu. Kumbe ndani ya ulimwengu wa roho, wakati mimi naomba, yeye anatazama, alikuwa kinuia ndani yake. Kwa hiyo kuna nguvu fulani ya upinzani ambayo alikuwa anaiachia pale, na mimi naona naanza kuelemewa. Nadhani kufundisha leo juu ya uwezo wa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Nilipoona kwamba hali hazidi kubadilika, nikakumbuka ya kwamba tunayo funguo ya pili iliyobeba mamlaka katika roho iliyoitwa damu ya Yesu. Nikaanza kusema mle kwa damu ya Yesu. Sasa ikaanza na nuio la ndani. Wakati ananuia ndani, na mimi nikaanza nuio ndani. Kumbuka maombi tunapokuwa tunaomba ni vile ambavyo wewe unaungana na Mungu katika roho.
Inaweza kuwa ni kwa kusema kwa nguvu, inaweza kuwa ni kwa kusema kwa taratibu, inaweza kuwa ni kwa kunuia ndani kwa ndani. Nikaanza nuio ndani, maana tukakutana, yeye ananuia na mimi nanuia, yeye ananuia si kwa jina la Mungu gani, mimi nanuia kwa damu ya mwana kondoo Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza kunuia mahali pale, baadaye nikaanza kuona shida, maana yeye akaanza kukosa nguvu, nikaanza kuona sasa kutoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, bali kwa damu ya Yesu. Nikashtuka kwenye ndoto ile. Niliposhtuka kwenye ile ndoto, ilikuonyesha kwamba ni live, nikasikia kwenye nyumba sasa, kaka kaka kaka, mtu anakimbia hapo, akadondoka chini, kisho kikubwa, akakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu ya zamani ndiyo damu iliyopewa dhamana kiroho, tuitumie kumshinda shetani kwa ajili ya maisha ya sasa na maisha yetu yajayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikuonyeshe kidogo, tuanze kufuatilia kimaombi. Andika kwa herufi kubwa yaliyomo ndani ya zamani yako, yaliyomo ndani ya zamani yako. Baada ya utangulizi huo, andika yaliyomo ndani ya zamani. Jambo la kwanza ambalo hupatikana ndani, kuna watu tokea zamani, kuna watu tokea zamani, kuna watu tokea zamani hawawezi vitu fulani. Yaliyomo ndani ya zamani. Kuna watu tokea zamani hawawezi vitu fulani. Hawezi kuimba, hawezi kuomba, hawezi kutoa, hawezi. Na anajua kabisa kwamba mimi na udhaifu 1, 2, 3. Sio sasa, sio toka zamani nimekuwa na hali hii. Jambo hili Biblia inalikuta katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 4 na mstari ule wa 10. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 4 na mstari ule wa 10. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 4 mstari wa 10. Neno la Bwana limeandikwa, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Soma na mimi. Musa akamwambia Bwana, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito.
Musa akamwambia Bwana, Musa akamwambia Bwana, ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao nimeeleza mahali hapa. Huu ni mfano tu wa Biblia kupiga picha kwake, ya kwamba alikuwa Musa ambaye Mungu alipokuja kumpa mission ya kwenda kukomboa taifa la Israeli, moja kati ya vitu ambavyo Musa alianza kuvisema, alianza kukimbilia zamani yake. Mungu, tokea zamani mimi sio msemaji. Tokea zamani mimi sio msemaji. Habari hii unayoniletea leo haiwezi nikaifanikisha kwa sababu mimi sio msemaji. Ni habari inayohusu wasemaji. Nawezaje kwenda mbele ya Farao nikaelezee juu ya mambo ambayo yalituma? Mimi sio msemaji Bwana. Zamani ya Musa inataka kusababisha hatima ya Musa kutotokea. Kumbuka Musa alizaliwa pale Misri, akakulia mahali pale, lakini hatima ya Musa haikuwa pale Misri. Hatima ya Musa ilikuwa kuwapeleka hawa jamaa Kanaani. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Watu wengi sana ndani ya kanisa Wana mfano kama huu ndani ya maisha yao. Wanazo zamani zao ambazo zamani zao wanajua ndani yake kuna hali ya madhaifu mengi ambayo wako nayo na wanajua. Mimi kiukweli ni mwepesi sana wa hasira. Yaani kiguswa kidogo tu nimeshawaka. Siwezi nikajibishana na mtu mara mbili, mara tatu, mara nne sijabadilika. Kuna mtu mmoja nilikuwa nafanya naye maombi kipindi cha nyuma, nikawa namuombea dada mmoja. Sasa wakati namuombea, unapokuwa unaomba naye yuko vizuri tu, hana shida yoyote, na hata unapoongea naye yuko vizuri tu, lakini usimtibue. Yaani ukimtibua uchungaji pembeni, ukimtibua sijui ni mwanaume pembeni, panachimbika hapo. Nikajaribu kuongea naye, nikamwambia unajua wewe unampenda Mungu sana, na najua unampenda Mungu sana, na umekuwa unajitoa kwa Mungu kwa vitu vingi sana, sawa, lakini kuna kitu kimoja ambacho kipo kwako kitakuzuia kumuona Mungu kwa muda mrefu sana, hasira. Naye anasema ni kweli kabisa, mtumishi wa Mungu, mimi na hasira. Yaani wakinichanganya tu kidogo huwa anashindwa kujizuia, navurugika kabisa mahali hapo, naona haiwezekani, ni wakati wa kupambana wakati huu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wapo watu wengi ambao kwenye zamani zao anajua tokea zamani mimi nilikuwa na madhaifu 1, 2, 3. Na katikati ya hayo madhaifu Mungu amekuja anayo mission yake. Lakini hawezi kusonga mtu huyo kwa sababu kuna zamani yake ambayo bado iko, inaweza kuwa ni kikwazo. Zamani iliyokuwa ndani ya maisha ya Musa ilianza kusema kuwa ni kikwazo, naye akaona kabisa jambo hili mimi siwezi. Siwezi. Najua Mungu umenichagua, najua Mungu umenipenda, umeniepusha na mengi, leo huyu umenipa mission hii, lakini jambo hilo mimi siwezi. Lakini kumbe ndio jambo ambalo limebeba baraka za Musa. Tungewezaje kumsema Musa leo kama sio hatima yake anayotembea? Tungewezaje leo kujifunza mambo mengi na kusema watumishi wa Bwana, pamoja kwamba tuko duniani mahali hapa tunatembea na kumtumikia Mungu, lakini tujue kwamba kama wana wa Israeli walivyotembea kuelekea Kanaani yao, na si leo tunatembea kuelekea Yerusalemu mpya. Tungewezaje kuwa na mifano hii kama sio Musa kutembea kwa nafasi yake? Kanisa la Bwana, kuna watu wengi ambao wako nyuma yako, wanataka urejee kwenye zamani yako, uende kinyume na zamani yako, uanze kusema pamoja kwamba jambo hili kwangu lilikuwa ni udhaifu, lakini nasimama sasa katika Bwana ili walio nyuma yangu wapate kujifunza kwenye kile ambacho mimi natembea kwacho. Kanisa Bwana, takwenda pamoja. Najua yako mengi ambayo unashindwa, sawa, lakini zamani yako isiwe sababu. Watumishi wa Bwana, tunapomtumikia Mungu ni ukweli usiopingika. Hatumtumikii Mungu kwa sababu tumekamilika. No, no, no. Tunaanza kumtumikia Mungu wakati tunaendelea humo humo kwa kumtumikia Mungu tunakamilishwa. Wakati tunaanza utumishi, tunaitwa pale kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo anatuita mke wangu kusema pale mbele, akatuwekea mikono. Wako watu ambao hawataka kuelewa kwa sababu umeshatuzoea. Sasa watumishi wa Mungu kweli hapa. Unajua kwa kanisani mle mnakuwa katika sehemu tofauti tofauti. Watu wa praise team wanajua kwa namna ya praise team, watu wa kwaya wanakujua kwa namna ya kwaya, wazee wa kanisa wanakujua kwa namna ya wazee wa kanisa, mwalimu ndani ya kanisa wanakujua kama mwalimu ndani ya kanisa, wanajua mwombezi, wanajua kama mwombezi, hawakujui vile ambavyo ulivyo. Kwa namna hiyo lazima utembee kwenye kile ambacho Mungu anasema ukifanya. Ondoa zamani yako leo, tembea kwenye kile Mungu amesema utembee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wasikia ndani yao, napenda kuwa mwombaji kweli, lakini kuna kitu kuja, lakini udhaifu wa zamani unakuja, anakata tamaa. Napenda nimtolee Mungu sana, napenda nimtumikie Mungu sana zaidi ya mahali hapa anapomtumikia. Napenda nimpe Mungu muda na faragha ya kutosha, lakini kila anapotaka kuchukua hatua linakuja jambo la udhaifu wake wa zamani.
Aliokoka hawezi kuwa kama wewe. Nakumbuka hili niliwahi kufanya kipindi cha nyuma. Musa akatanguliza mbele yake udhaifu wa kwanza, Bwana mimi siwezi kusema. Na kwa namna hiyo pakaanza majadiliano mahali hapo. Na hii hali ikaendelea kusoma mahali pale, ikafika pale mpaka Mungu akachukia kwa ajili ya Musa. Musa, mimi ndio niliyewafanya mabubu. Mimi ndio niliyewafanya ambao wanasema nimekuita wewe kukupa mission hii. Aha. Lakini nafikiri kwamba hii haiwezekani, ungeweka anayeweza kusema. Bwana kusaidie kanisa la Bwana kutembea kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali shetani akuwekee kukukumbusha zamani yako kwa habari ya mambo ya kibiashara, kwa habari ya mambo ya kindoa. Kila udhaifu ulio nao, usikubali huo udhaifu uwe sababu ya kutotekeleza unachotaka kutekeleza. Nakwambia tukienda hivi tutapanda viwango visivyokuwa vya kawaida. Kuna watu wengi ambao Roho Mtakatifu ananiambia hata si kanisani tu, mpaka huko nje wako watu wengi sana ambao leo hii zamani yao ya rohoni na zamani yao ya mwilini imekuwa ni kizuizi kikubwa cha wao kufanikiwa. Mungu alivyokuwa amewaandaa toka zamani na jinsi ambavyo wametembea duniani wakatengeneza zamani fulani, na sasa walivyo ni tofauti kabisa. Toka zamani Mungu amewaandaa kuwa ni waheshimiwa, lakini zamani wanatembea nayo duniani ya ulimwengu wa nyama imetengeneza historia ya kufanya kusema hatuwezi, hatuwezi. Kwa hiyo kanisa inasema tutaweza kwa yeye tutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, kuna magonjwa ya zamani. Kuna magonjwa ya zamani. Nataka tufuatilie juu ya zamani zetu. Jambo la pili, kwenye zamani zetu kuna magonjwa ya zamani. Haya magonjwa ya zamani ni magonjwa ambayo kimsingi yanakuwa na historia na ukoo, familia ama mtu husika. Unajua, ugonjwa unaweza ukamwingia mtu na huyo mtu akawa hajui, akatembea nao kwa muda mrefu, na baadaye akaja kujua. Wanapopiga vipimo wanasema tatizo hili haukuanza nalo juzi wala jana, ingawa umeliona wewe jana juzi ikisumbua, lakini ni tatizo la muda mrefu sana. Kuna magonjwa mengine ambayo ni ya zamani kwa tafsiri ya kwamba ndani yake yamebeba chembechembe za nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Nisikilize vizuri watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna magonjwa mengine ambayo yako katika ulimwengu wa nyama, lakini nyuma ya hayo magonjwa kuna roho zinazopusha magonjwa yaende hivyo. Nilikuwa nikitoa mfano mahali hapo wa dada mmoja ambaye nilikuwa nikimwombea, ambaye babu zake waliamuliwa watoe pombe, wamwage pombe kwenye kaburi. Baba zake, amini, baba zake. Baada ya babu yao, huyo binti babu yake kufariki, baba zake wadogo wakubwa walitakiwa kwa tamaduni na desturi zao wamwage pombe kwenye kaburi. Wao wakafanya ile maziko kama kawaida na hawakumwaga ile pombe kama sadaka. Kwa namna hiyo miungu ikawalaani huo ukoo. Na ilipowalaani haikuwalaani katika namna ya vifo vinavyotokana na malaria, typhoid, lakini asilimia kubwa walikuwa wanakufa kwa kuathirika na HIV. Kwa hiyo wanaathirika, wakishaathirika wanaenda hivyo, baada ya muda wanalala. Kwa hiyo ilikuwa kama ni jambo la kawaida kwenye huo ukoo, kwa sababu wengi walikuwa wakipata hivi. Lakini haya maroho ilikuwa ikifanya yaliwatarget katika namna ya kuwaendesha kwenye tabia za uzinzi. Si kwamba wanataka, hapana, hawataka, lakini wanalazimishwa waende. Anasema dada huyo, anasema si upande wa wanaume wala si upande wa wanawake, kwa maana kwamba baba zake wadogo wakubwa wala shangazi zake. Shangazi zake walipokuwa wakiolewa hawakukaa kwenye familia zao. Kilichotokea mahali pale walikuwa wakiondoshwa, wanatolewa, wanafukuzwa, ama wao wenyewe tu wanaamua kwamba nimechoka, nimeona sumbua sumbua, anaamua kuondoka.
Baada ya kuondoka, anaanza kuishi, yuko pale, yuko kule, anapata uzao, anaenda pale nyumbani kwao, babu yake, mama yake anabaki analia mahali hapo, anaondoka tena, anapata huko uzao, anaenda anakusanya mahali hapo. Kama kuna baba anakuja chukua watoto, anachukua ondoka zao. Hivyo baada ya muda nasikia tayari huyo ameshaathirika, ataenda baada ya muda anafariki. Sasa imetembea kutoka kwenye damu hiyo kuja kwa huyu binti, na yeye pia ana uzao. Sasa kaja kushtaki jambo hili kwamba mtumishi wa Mungu, mimi naona ninaendeshwa, kwa sababu nashindwa kuelewa kwa nini inakuwa hivi. Kuna wakati akili yangu inarudi sawa sawa, lakini kuna wakati naona naendeshwa kabisa, sio mimi, sio mimi. Watu wanaposoma habari za Yesu juu yule mwanamke pale alikuwa na wanaume watano na watu wote sio ni waume zake na wote sio wa kwake, wanafikiri kwamba ilikuwa ni mchezo. Ndani ya ulimwengu wa roho wako roho wanaoleta kiu ya dhambi hiyo kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Tulipoanza kuomba, yale maneno yakafunguka ndani yake, yakaanza kusema hawa ndio tumewalinda, lakini pia hawa ndio hawa walitukosea. Baba zake wadogo wakubwa hawakuleta sadaka siku ya msiba ulipotokea, na kwa namna hiyo tukawalaani. Unaona sasa ni ugonjwa unaotembea kwenye huu ukoo, lakini nyuma ya huu ugonjwa ziko roho zinasimamia. Sasa huo tunauita ni ugonjwa wa zamani. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Ni ugonjwa wa zamani kwa maana ya kwamba ulianzia kipindi hicho na bado unaendelea kutembea. Maanake ameweza kupona mahali hapa ni yule ambaye ameamua kwa dhati kutembea na Yesu aliye hai kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia yanaweza kuwa ni magonjwa ya kiroho, si tu magonjwa ya kimwili, lakini yanaweza kuwa ni magonjwa yanayoathiri roho. Na kwa namna hiyo roho inakosa nguvu, inakosa uwezo wa kupambana na kila vizuizi na kila changamoto ambazo zinakuja ndani ya maisha ya huyu mtu. Hebu ngoja tuone kidogo katika kitabu kile cha Mambo ya Lawi sura ya 13 mstari wa 11. Sisi leo kwenye maombi tutapokuwa tukipita mahali hapa, tutaomba yawe magonjwa ya zamani ya kimwili, yawe magonjwa ya zamani ya kiroho. Tunafungua yote na kuyafungunyua katika jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema kitabu cha Mambo ya Lawi sura ya 13 mstari wa 11. Maandiko yanasema ni ukoma wa zamani ulio katika ngozi ya mwili wake, na kuhani atasema kuwa yunajisi, hatamweka mahali kwa kuwa yeye yuna unajisi. Zamani aliyekuwa akiyathibitisha magonjwa kwa watu, hasa ya mambo ya ukoma, alikuwa ni kuhani. Na ndio maana hata Yesu Kristo wakati yuko duniani, walipokuja wale wakoma 10 wanamuomba waponye, aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa maana ya kwamba makuhani ndio waliokuwa wamepewa dhamana kwa mtu yeyote ambaye ana tatizo la ukoma, yeye ndiye anakuja na mtazama na muangalia, alafu anaweza kusema sasa uko safi, maana umeruhusiwa kuchangamana na jamii. Lakini sasa wewe hapana, wewe una ukoma, kwa namna hiyo wewe ni najisi. Sasa ni najisi, maana tayari unatengwa, huwezi kukaa tena na jamii yako. Uking'ang'ana utapigwa mawe na kuuawa. Sasa maandiko yanaeleza mahali hapa, anasema ni ukoma wa zamani. Hapa ni pale ambapo mtu atakwenda kwa kuhani na akamtazama, akaona ya kwamba kwenye huyo mtu kuna alama kama kipele, na hicho kipele kwa kichunguza vizuri akaona kina hali ya ubichi, akagundua ya kwamba tayari huyo mtu ana ukoma. Ukoma huo wa design kama hiyo ulikuwa ukiitwa ukoma wa zamani, kwa maana ya kwamba jambo ambalo limekuwepo kwa huyo mtu kwa muda, huenda yeye hakujua, lakini kwa sifa hizo kutazama, huu ni ukoma wa zamani. Ndani ya maisha yetu tunayo magonjwa ya zamani. Ndani ya ibada hii nataka tuyashtaki tuachie katika jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Mwenye imani ya hili andiko, haijalishi ugonjwa gani wa zamani, unaenda kuachia katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaanza kusikia ndani yangu kuchocheka hapa maombi mpaka viachie vitu leo katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kataa, kama ndani ya familia yenu, kama ndani ya ukoo wenu kuna hali ya magonjwa ya zamani. Nasikia ni kisukari cha ukoo, magonjwa ya zamani haya. Ilimla babu, ilimla bibi, ilimla nani nani, limekuja na watoto kwa damu yetu liko. Wanakwenda watu kisukari, huwa wanaulizwa kwa hospitalini, je, kisukari hiki uliwahi kuona mvutaji sana sigara? Hapana. Uliwahi kuwa ukitumia sana vitu vya sukari sana sana sana? Ah, mimi natumiaga sukari kwa kawaida. Watakuuliza mara nyingine kwenye ukoo wenu. Naona wanaona kwenye ukoo wenu kuna watu wana sukari. Ukisema ndio, wasema ndio. Ndio hii sasa inatembea. Tunasema kwenye kanisa hili, haya magonjwa ya zamani kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo damu yetu, damu yako, damu yako tunaipenyeza ndani ya damu ya Yesu. Kila chemchemi za urithi zilizobeba magonjwa ya zamani leo zinang'oka na kuondoka, maana ninajua ndani ya damu ya Yesu hakuna magonjwa ya zamani yanaweza kukaa ndani yake. Leo tunafanya patanisho la damu yetu na damu ya Yesu, damu yetu na damu ya Yesu. Chochote ambacho unajua kiko ndani yako leo kinaenda kuachia katika jina la Yesu ali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye imani ndiye anayepokea haya. Mwenye imani ndiye anayepokea haya. Narudia tena, mwenye imani ndiye anayepokea haya. Uyapokee kwa jina la Yesu aliye hai. Jambo la tatu, kuna laana za zamani ambazo lazima tuzifuatie leo kwa maombi na Mungu atusaidie. Kuna laana za zamani. Kwenye zamani zetu tunapofuatilia, watu tunakutana na laana kubwa inaitwa laana za zamani. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha pili cha Samueli sura ile ya 3 mstari wa 27, mstari wa 28, tasoma mstari wa 29. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 3 nianzie mstari wa 27 hadi mstari wa 29. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 3 mstari wa 27 hadi mstari wa 29. Kuna laana za zamani ambazo hushika familia au nyumba, ambazo hushika familia au nyumba. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 3 mstari wa 27 hadi mstari wa 29. Maandiko yameandikwa, basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Mstari wa 28. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri. Mstari wa 29. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Yaani yeye Yoabu na nyumba yote ya baba yake. Maana yake kama kuna watoto 9, damu ya Abneri imwangukie. Kwa hiyo itaenda kwa Yoabu, itaenda kwa kaka yake mkubwa kama yupo mdogo, dada zake, itaenda ikidondoka juu yao. Lakini si damu inayonena mema, ni damu inayonena laana juu yao. Anazungumza ndio kusema, anasema tena hiyo nyumba ya Yoabu inamwingia na yeye tena, baada ya kuwamaliza wale wa kizazi chake cha kaka zake na dada zake, na yeye inaingia kwenye nyumba yake tena. Anasema tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu moja, au aliye na ukoma, au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, maanake atakayeuawa na yeye kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula. Daudi akafunga maneno hayo. Ni habari kuhusu mtu mmoja kwa jemedari mmoja kwa mkubwa na alikuwa yuko vizuri sana kivita, anaitwa Abneri mwana wa Neri. Maandiko yanasema wakati Daudi yuko Hebron, huyu Abneri akaona ya kwamba kabila ya watu wa Benjamin na baadhi ya watu ambao walikuwa bado hawajamuandama Daudi wako tayari kumwandama. Kwa hiyo yeye akaanza kutengeneza huo mpango, akaongea na wazee, wazee akamwelewa, akachukua watu kadhaa, akamfuata Daudi kwenda kuongea naye, akimpa misheni hiyo, na akamwambia mimi natoka mahali hapa na kwenda kuwakusanya watu wote ambao watakuwa tayari kutawaliwa na wewe, uwe mfalme juu yao. Daudi akakubali. Bali anasema akamruhusu aondoke kwa amani. Kumbuka ni kipindi ambacho alikuwa hapatani sana kipindi cha Daudi. Kwa hiyo kwa Daudi alikuwa anaonekana kama ni mmoja kati ya watu ambao hawajakaa sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu Abneri alikuwa amejitoa sana kwa mfalme Sauli na sio kwa Daudi. Kwa hiyo alikuwa anamwangalia kama ni mtu fulani ambaye hajakaa sawa. Lakini Daudi aliposikia ile maneno, connection ya kiroho ikamfanya aamini ya kwamba alichokisema ndicho jinsi kilivyo, akamruhusu aondoke kwa amani. Maandiko yanasema Yoabu akarudi kutoka vitani akiwa na mateka mengi sana. Alifika mahali pale akapewa habari. Unajua kuna mtu anaitwa Abneri amekuja. Abneri amekuja. Imekuwaje? Anasema alienda kuona mfalme, akamfuata. Mfalme amekuja Abneri hapa. Imekuwaje? Mfalme akamuelezea yote. Mfalme, umemwachaje arudi huyo aondoke? Wewe amekuja ili kuangalia mambo yamekaaje mahali hapa, ili apeleke huko habari, waje kuletea shida. Maandiko yanasema alipotoka mahali pale, Yoabu akatuma watu wakamfuata, wakamkuta bado yuko njiani, wakamkamata, wakamrudisha tena. Walipomrudisha pale Hebron, maandiko yanasema akamfuata yeye Yoabu, akampeleka katika lango, katikati ya lango, kama ataka kusema naye kwa siri, akamchoma na mkuki wa tumboni. Maandiko yanasema kwa ajili ya damu ya ndugu yake. Kumbe huyu Yoabu ndani yake alikuwa amebeba kisasi ambacho kilitokana na huyu Abneri kumuua ndugu yake kwenye uwanja wa vita. Kwa namna hiyo akawa amebeba kisasi kizito. Wakati ufika mahali hapa akamchoma ule mkuki, Abneri akafa. Baada ya kufa, Daudi hana taarifa. Taarifa baadaye zikamfikia. Maandiko yanasema alipopata taarifa Daudi alisema, ufalme wangu mimi pamoja na watu wote mahali hapa hatuna hatia juu ya damu ya Abneri, lakini damu yake na imwangukie Yoabu pamoja na watu wa nyumba ya baba yake. Na nyumba ya Yoabu, ndani ya hiyo nyumba asikosekane mwenye ukoma, asikosekane atakaye kufa, atakayeanguka kwa upanga, maana atakayeuawa kwa upanga. Maana familia ya Yoabu asishangae kuona kwamba kuna mtu amefyekwa kichwa, asishangae. Ni laana hii ya zamani. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Haya ni maneno ambayo Daudi aliyazungumza, lakini alichokisema Daudi baada ya miaka mingi baadaye kilitokea. Tunaziita ni laana za zamani. Ndani ya zamani zetu kuna laana za zamani ziko ndani ambazo zimekuwa zikifuatilia. Wakati mwingine hawatukuwa na mambo ya Mungu. Wazazi wetu walikuwa wakiamini mambo ya mitishamba, lakini kwenye makoo yetu kulikuwa kuna machawi mengi tu tunajua, ambayo katika uchawi wao huo waliwahi kuondoa watu wasiokuwa na hatia. Haijalishi waliua kiuchawi ama vipi, lakini waliwatoa watu hao, zile damu zao zinanena mabaya. Kuna mtu mmoja ambaye huenda hakuwa ni mchawi, lakini akasema, ndugu yangu huyo amekufa, yeyote ambaye alimuua, Mungu najua upo, kisasi chako kiwe juu yake pamoja na uzao wake wote, wasije wakafanikiwa, wateseke na wao kama ambavyo ndugu yetu alivyoteseka ugonjwa huu, na wao wateseke sana. Nabaki nashangaa, kuna mambo yanaendelea, yanapita na hayana majibu, yanagusa watu mbalimbali ndani ya ukoo, yanapita yanaharibu, na watu hawajajua, kumbe ndani yake yamebebwa na laana za zamani. Sema nami leo hii, leo hii, kwa damu ya Yesu, kila laana Sikia sadaka za damu, damu za wanyama, damu za ndege, damu za wanyama pori, wanyama kufugwa.
Isiyosikia sadaka za damu, damu za wanyama, damu za ndege, damu wanyamapori, wanyama kufa.
Leo nasema, ewe laana, laana ya zamani, sikia leo, damu ya Yesu ikufuta leo kwa damu ya Yesu.
Leo nasema, ewe laana, laana ya zamani, sikia leo, damu ya Yesu damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Unaweza kuona mahali hapo ulikuwa ni ufikiri kwamba Yoabu ndio unamleta kwenye familia zetu, na haya ndio maneno ambayo yametamkwa na Daudi. Sasa ni mtu ametamka maneno haya, halafu unajikuta sasa uko kwenye historia hiyo hiyo. Zamani imepita, kipindi cha Daudi kimepita, lakini mambo ya kidamu yameanzia mahali hapo. Unajikuta humo ndani, unatokea kwenye familia, unaona kuna ukoma, watu wanakufa kwa upanga, wanauawa kwa upanga. Unaona kuna watu ambao hapa anasema kwamba isitokee watu ambao sio wahitaji, yani anasema na nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu na aliye na ukoma na mwenye kutegemea fimbo na mwenye kuanguka kwa upanga. Mwenye kutegemea fimbo maana yake ni kwamba huyu mtu hana uwezo wa kutembea kama hivi. Anatembea lakini ili aweze kutembea lazima apewe fimbo. I don't know kama ni kilema sasa tafsiri yake kwamba wasikosekane vilema ndani ya ambao hawezi kutembea katika kawaida, lazima atembee fimbo. Ni laana nyingine ambazo ziko ndani ya koo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapana laana hizo zikafutwa katika jina la Yesu aliye hai. Lakini jambo lingine ambalo nataka tuzungumze la mwisho, kuna maneno ya zamani ambayo ndiyo chanzo cha kuondolewa utukufu wa mtu. Kuna maneno ya zamani ambayo ndiyo chanzo cha kuondolewa utukufu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 16 nianze mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Kitabu cha Isaya sura 13 mstari wa Isaya 16, sorry, mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Maandiko yameandikwa Isaya 16 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. 13 ndio linasema, hilo ndio neno lile alilolisema Bwana juu ya Moabu zamani. Soma na mimi, hilo ndilo neno lile alilolinena Bwana juu ya Moabu zamani.
Hilo ndilo neno lile alilolinena Bwana juu ya Moabu zamani.
Lakini sasa Bwana asema hivi, katika muda wa miaka mitatu, kama miaka ya mtu wa mshahara, utukufu wa Moabu utadharauliwa pamoja na wingi wake wote, mabaki yake yatakuwa machache sana, kama si kitu kabisa.
Lakini sasa Bwana asema hivi, katika muda wa miaka mitatu, miaka mtu wa mshahara, utukufu wa Moabu utadharauliwa, na wingi wake wote, mabaki yake machache sana, kama si kitu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anaongea kwa kinywa cha nabii Isaya, anaongea juu ya taifa la Moabu. Sikiliza nikwambie mahali hapa, kilichoanza ilikuwa ni zamani, maneno ambayo Mungu alitamka juu ya taifa la Moabu zamani. Miaka ikapita, miaka ikapita. Ulipofika wakati huu wa kina Isaya, imebakia miaka mitatu. Nabii Isaya anakuja anazungumza, anasema hilo ndilo neno lile alilolinena Bwana juu ya Moabu zamani. Anatamka mstari wa 14. Lakini sasa Bwana asema hivi, katika muda wa miaka mitatu, kama miaka ya mtu wa mshahara. Biblia ya Kiingereza hapa kwenye mtu wa mshahara imetumia mtu aliyeajiriwa. Mtu aliyeajiriwa sio moja kwa moja, aliyeajiriwa temporary. Tunasema kwa Kiswahili chake, aliyeajiriwa kwa muda fulani. Unajua kuna watu wana ajira ya kudumu, Yaani kwamba atatembea na hiyo ajira mpaka muda wake wa kustaafu utakapofika. Tunasema hiyo ni ajira ya kudumu. Lakini kuna wale ambao ni ajira ya muda. Kwa mfano, unapewa mkataba wa miezi miwili, unapewa mkataba wa miezi mitatu, unapewa mkataba wa mwaka mmoja, unapewa mkataba wa miaka mitatu. Ndicho kizungumza mahali hapa. Anasema na katika muda wa anasema katika muda wa miaka mitatu, kama miaka ya mtu wa mshahara, utukufu wa Moabu utadharauliwa. Pointi yetu pale juu inasema kuna maneno ya zamani ambayo ndiyo chanzo cha kuondolewa utukufu wa mtu. Lazima sikio yako vizuri hapa. Kila mtu anao utukufu wake. Kila mmoja anao utukufu wake. Nilifundisha somo kipindi cha nyuma, nikumbushe kidogo. Utukufu ni ile heshima ambayo Mungu ameiweka juu ya mtu. Yeye Mungu anao utukufu wake ambao huo alishazungumza akasema hawezi kumpa mwingine utukufu wake. Akasema Bwana ndiyo jina langu, sitampa mtu mwingine utukufu wangu. Anao utukufu wake ambao ndio heshima yake kiwango cha juu sana. Anaposhuka mahali hapa na ile heshima yake inapotapakaa ndani ya kanisa, adui hawezi kukaa, anakimbia, maana hawezi kukaa, ni ile heshima yake ni moto usio kwa kawaida. Lakini wanadamu kwa asili yetu ametuwekea pia utukufu, na huo utukufu ndio ambao unamfanya huyo mtu apate heshima yake. Haijalishi yukoje, lakini apate heshima yake. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza point, nasema kuna maneno ya zamani ambayo ndiyo chanzo cha kuondolewa utukufu wa mtu. Kuna watu ambao utukufu wao haupo kabisa, anaishi lakini hayupo katika nafasi ya heshima ambayo anapaswa kuwa nayo. Yaani utukufu ambao au nao anaona kabisa siko nao. Na hata wengine wanajijaji wenyewe, naona kama watu, yaani watu wanadharau. Watu wanadharau, wanajitafutia sababu. Sio ni kwa sababu nina 1 2 3, si kwa sababu niko hivi ndio maana watu wanadharau. Sio hilo. Tatizo liko kwenye utukufu. Utukufu ukisharejea, mtu atake asitake atakuheshimu. Kwa sababu kumbuka, kinachoheshimiwa si muonekano wa nje, kinachoheshimiwa ni mtu wako wa ndani. Mtu wako ndani akishadharaulika, hata mtu wa nje atadharaulika vile vile. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Ngoja nikwambie, siku moja tulikuwa tunasafiri mimi pamoja na baba yangu. Tumetoka ndani huko kuwaona chimbuko la mama yangu huko ndani Mbeya, panaitwa Ileje. Sasa tumetoka huko tumekuja sehemu pale center, tunasubiri gari ya kupanda kwenda Mbeya mjini. Siku hiyo magari yote ya Costa ambayo yanafanya biashara hiyo ya kubeba watu kutoka mpakani Tunduma kwenda kule waligoma. Kwa namna hiyo abiria pale ni wengi wengi wamekaa. Tuko na mzee tumetulia hapo. Sitasahau siku hiyo. Mara nyingi tulikuwa tukijiombea maombi haya. Baba anasema ombeni tu, ombeni tu, ombeni tu. Tunajiombea, hakujua faida maombi haya. Kwa Mungu naomba unipe upendwa, naomba kuaminika, naomba kukubalika, nijaze neema, nijaze kibali, nijaze yale yote ni chemichemi zinazotifua utukufu wako uendelee kung'ara na kuonekana, utoke ndani ya mtu wako wa ndani uanze kudhihirika ndani ya mtu wako wa nje. Tunakwenda pamoja watumishi wa Bwana. Sasa siku hiyo nakumbuka tuko mahali pale tumekaa, tunasubiri, tumekaa kwa muda tumechoka. Baadaye ikaja Noah moja. Ikasimama. Nakumbuka tumesema mahali hapo. Pale kuna watu wengi wamevaa vizuri hata zaidi yangu, na baba yangu yuko mahali hapo. Nikashangaa jamaa anaanza, wewe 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 wewe, ingie tuondoke. Na mimi nikiwemo huko ndani. Kumbuka kama mzee aliguswa. Kumbuki vizuri. Lakini yes, naye aliguswa pia. Wewe na mimi nilikuwa nimeingia. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanastahili katika namna kuonekana hivyo, wangesema wewe na wewe na wewe, kwanza wewe na wewe na wewe ni watu ambao mkipanda hata kwenye gari yangu mnaonekana kupandisha watu wanaoeleweka. Lakini nakumbuka siku ile jamaa alivuta nguvu ya Mungu kusema wewe na wewe na wewe ingia. Nikaingia na mzee wangu pale sasa, bwana mzee asinjoo, naye akafanyaje? Akaingia ndani. Lakini tayari muonekano wa mtu wangu wa ndani Ukamvuta yule mtu kusema njoo uingie.
Amina.
Kwa tatizo sio ule muonekano wa nje, tatizo ni mtu wako wa ndani. Yule akishakuwa na utukufu, ule utukufu unapenyezwa mpaka nje. Ni nguvu ya ndani ambayo Mungu ameweka, ni heshima ambayo Mungu anakuwa ameijenga ndani ya mtu wako wa ndani. Inapofurika ndani huwa inaanza kutokeza hadi nje. Kwa mtu atake sake atakuheshimu. Hajui una nini, lakini akikuona atakuheshimu. Hajui una vitu gani, akikuona atakuamini. Hajui una vitu gani, akikuona atakukubali. Hata ukimwambia, kuna mahali ambapo nakumbuka niliwahi kwenda na yule mtu akawa hana change, akarudisha hela yangu. Wewe chukua bwana huo, uende utaniletea. Nikamwambia wewe unanifahamu mimi? Siku hizi watu bwana sio kwenye hela. Akanicheka akisema, ni wengine sio wewe. Yaani wewe hauonekani kabisa kama ziko nzuri. Nenda kuletea hela. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ingia ndani ya moyo wako, jiulize hivi, je, hivi wewe mtu wangu ndani unakubalika kwa kiwango hicho? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni ile heshima ambayo Mungu ameweka ndani yako. Akishaiweka ile, nataka nikwambie utakubalika na utaingia kwenye maisha ambazo wengine hakuwaza kufikiri. Kila mmoja na utukufu wake, lakini yako maneno ya zamani ambayo ndiyo chanzo cha utukufu wa mtu kuondoka. Unashangaa tu umeondoka na haupo katika namna ya kukubalika kwa kiwango kile. Wakati inaweza kuwa ni kwenye familia, kwenye ndoa, inaweza kuwa kwa watoto, inaweza kuwa kwa mume, kwa mke. Haukubaliki kwa kiwango kile. Tatizo lipo, utukufu haupo. Leo turudishe katika jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Sema nami katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ninajua Mungu uliponiumba iko heshima ya kipekee ambao wengine ndani ya familia yetu hawako nayo.
Ninajua Mungu uliponiumba iko heshima ya kipekee ambayo wengine ndani ya familia yetu hawako nayo. Iko heshima ya kipekee ambayo wengine ndani ya jamii yetu hawako nayo.
Iko heshima ya kipekee ambao wengine ndani ya familia yetu hawako nayo.
Lakini maneno ya zamani yamekuwa kizuizi.
Lakini maneno ya zamani yamekuwa kizuizi.
Leo hii kwa damu ya Yesu ninaenda kuyafuta kwa jina la Yesu.
Leo hii kwa damu ya Yesu ninafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Maneno ya Moabu yalipotamkwa, yalitamkwa na Isaya kwa kinywa chake, lakini akisema Bwana alisema. Maana yake Bwana yuko rohoni. Alipotamka ilikuwa ni kiumbe hai wa rohoni, anatamka juu ya mambo ya mwilini, lakini alitamka yakawa ni kizuizi kwa Moabu. Anasema utukufu wao utaondoka. Na sio hivyo tu, pamoja kwamba ni taifa kubwa, lakini watabakia watu wachache. Maneno. Nataka leo tukomee hapa tupate nafasi ya kuomba. Kesho tutakuwa na maeneo maalum ya kupita. Kesho tutazungumzia juu ya jina la zamani la mtu. Tutazungumza juu ya waliokutesa zamani. Tutazungumza juu ya miti ya zamani. Tutazungumza juu ya kalenda za zamani. Tutazungumza juu ya nyumba za zamani na mengine mengi ya zamani. Tutapitia kimoja baada ya kingine. Nataka tuseme tutafuatilia kwa maombi ili Mungu afungue kila eneo katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sema nami kwa miguu yako sasa, niombe na wewe. Sema nami, e Bwana Yesu, jioni ya siku ya leo niko mbele zako kwa ajili ya maombi.
Bwana Yesu, siku ya leo niko mbele zako kwa ajili ya maombi.
Ninauingia sasa ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza leo kila udhaifu wa zamani ambao najua ndani ya maisha yangu bado upo, umekuwa kizuizi ndani ya wokovu, ndani ya kazi zangu, ndani ya mipango yangu.
Nauingia sasa ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza leo kila udhaifu wa zamani ndani ya maisha yako bado umekuwa kizuizi ndani ya wokovu, ndani ya kazi zako, ndani ya mipango yako.
Kila napopanga na kutaka kuchukua hatua, kila napopanga na kutaka kuchukua hatua, udhaifu huo unakuja mbele yangu.
Kila unapopanga na kuchukua hatua, kila unapopanga na kutaka kuchukua hatua, udhaifu huo unakuja mbele yako.
Ninaacha, ninachoka, nakata tamaa, ninaacha kufuatilia
Ninaacha, ninachoka, nakata tamaa, ninaacha kufikiria
Yesu Kristo aliponisamehe alifuta yote, akachanganya na madhaifu yote kwa jina la Yesu. Kila eneo la udhaifu wangu leo hii kwa jina la Yesu ninalishinda, ninalishinda, ninalishinda. Udhaifu wa kuogopa, udhaifu wa kukata tamaa, leo hii toka, toka kwa jina la Yesu. Jambo lolote la zamani ambalo ni udhaifu, leo hii achia, achia maisha yangu, achia. Nisikilize kanisa, nataka uchukue nafasi ya kuingia kweli ulimwengu wa roho. Ninapokuwa naongoza watu, ninaona natumia nguvu kubwa sana kuwavuta rohoni, lakini hawaji. Njoo rohoni. Hatuwezi kufanikiwa kama tutaenda rohoni. Mungu tunayemwabudu yuko rohoni, lazima twende kwanza rohoni. Kwa unapotamka maneno yako uyatamke katika dhamirio la ndani na nuizo kamili la ndani. Hapa ndipo wachawi wanapowashinda watu, wao wanapodhamiria wananuia kutoka ndani kweli. Nataka umaanishe kutoka ndani. Sema nami leo hii katika jina la Yesu, kila udhaifu, sikia, unalo jina na kuijia leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Udhaifu wa zamani aliyokuwa nao Musa ukawa kikwazo kwenye hatima yake iliyobeba heshima, iliyobeba baraka, iliyobeba mafanikio, iliyobeba maelezo na mafunzo tunayojifunza leo kwa ajili yake. Naomba Bwana, kila dhaifu la zamani linalozuia hatima yangu, hatima ya watoto wangu, jioni ya leo, huwa udhaifu toka leo, toka leo, na washinda, na ushinda kwa jina la Yesu. Sitaogopa, sitaogopa, sitakata tamaa kwa jina la Yesu. Nasonga mbele, nasonga mbele kwa jina la Yesu. Ewe udhaifu, tengana nami kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tengana nami, tengana nami kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tengana nami, tengana na uzao wangu na familia yangu, tengana leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Karibu kwa maombi, tuanze kwa mara kwanza ili kwa siku.
Zamani unaoyajua, enda kuomba utengane nayo, kuyakataa ndani ya maisha yako, ndani ya damu yako. Iombe damu ya Yesu kwa imani. Unasema Bwana, naiomba damu yako kwa imani, iambatane leo, iambatane leo na damu yako. Kila chembechembe za magonjwa ya zamani ndani ya maisha yangu zinazosubiri wakati, zinazoweza kutokea, zinazosubiri wakati magonjwa yatokee, natangaza leo hizo chembechembe, toka leo, toka leo, toka leo. Magonjwa ya zamani ndani ya familia yetu, magonjwa ya historia ndani ya ukoo wetu, na yakataa. Yale magonjwa ya sukari, yale magonjwa ya presha, yale magonjwa ya kansa, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, magonjwa yote ya damu, magonjwa yote ya mifupa, magonjwa yote ya mshipa fahamu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, magonjwa yote ya figo, magonjwa maini, magonjwa ya utumbo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, utumbo mwembamba, utumbo mpana, yakatae, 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 sio ya kwako, sio ya kwako, yakatae, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yende fanya kwa imani, tenda kwa imani, sema kwa imani, omba kwa imani. Damu ya Yesu ni halisi kabisa, ni halisi kabisa. Ingie leo ndani ya damu yako, ingie leo ndani ya damu yako, ingie leo ndani ya damu yako, ingie leo ndani ya damu yako. Uponyaji ingie, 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 uponyaji ingie. Magonjwa ya zamani, kauka leo, kauka leo, kauka leo, kauka leo. Magonjwa yaliyobebwa na bakteria, magonjwa yaliyo sababu ya virus, kauka leo kwa damu ya Yesu. Wakati wa maombi, kila laana, laana za zamani, laana za zamani, laana za zamani, jitenge nazo, jitenge nazo, jitenge nazo. Laana za zamani zinazofuatilia, laana za zamani zinazofuatilia maisha yako, kazi zako, watoto wako, jitenge nazo leo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Haijalishi haijalishi madhabahu iliyoleta yakawa sababu ya kuinuka kwa laana zinazodhuru, zinazodumu miaka mingi, laana za kale, laana za zamani, laana za zinatambuka, zinaondolewa, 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 zinaondolewa. Kama imeandikwa kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Inawezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana, inawezekana kwa wanadamu sio rahisi, lakini kwa Bwana inawezekana. Kila laana futika leo, futika leo, futika leo, futika leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, futika leo. Enda kuomba, enda kuomba, enda kuomba, enda kuomba. Zile laana za majira, zile laana za zamani, za majira zinazoshambulia wakati wa kiangazi, sio leo, leo zote zifutwe, ziharibiwe kwa damu ya Yesu. Zile laana za zamani, majira ya masika, leo ziharibiwe, leo ziharibiwe, leo ziharibiwe. Zile laana zinazoshambulia wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa jioni, wakati wa usiku, haribiwa. Ili sambamba na yale maneno ya zamani, maneno ya zamani, maneno ya zamani yaliyo chanzo cha kuondolewa kwa utukufu wako, kwa heshima yako, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na vunja maneno, na vunja maneno, na futa maneno. Watoto wako natambua leo, natambua leo, natambua leo, narejesha utukufu. Tambua maneno, rejesha utukufu.
Wako, rejesha utukufu wako katika ndoa, rejesha utukufu wako katika ndoa, rejesha utukufu wako kwenye kazi zako, rejesha utukufu wako kwenye biashara yako, rejesha utukufu, rejesha utukufu, rejesha utukufu, rejesha utukufu, rejesha utukufu, rejesha utukufu, urejee leo. Sema nami, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninarejesha ule utukufu wangu kwa jina la Yesu uliondolewa kwa sababu ya maneno ya zamani yaliyowahi kutamkwa hata ikaingia ndani ya wokovu. Hayo maneno yakiwa yanaishi leo hii kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninayafuta na kuyabatilisha. Kila sadaka nyuma ya maneno ninaivunja leo kwa jina la Yesu. Ninarejesha utukufu wangu ulioniumbia Bwana, narejesha kwa jina la Yesu, narejesha kwa damu ya Yesu, narejesha heshima yangu, kibali changu, kuaminika kwangu, kupendwa kwangu, kusikilizwa kwangu, narejesha. Bwana kurejeshe hayo katika jina la Yesu aliye hai. Bwana kurejeshe hayo katika jina la Yesu aliye hai. Akurejeshe katika jina la Yesu aliye hai. Arejeshe kwa familia yako, arejeshe kwa kazi zako, arejeshe kwa mipango yako, arejeshe leo. Baba, nakushukuru kwa sababu ni Bwana, nakushukuru kwa sababu unatenda katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sante kwa sababu ya nguvu zako, sante kwa sababu ya nguvu zako, sante kwa sababu ya nguvu zako. Natangaza mara ya kwanza, rejea utukufu wa Baba. Wewe ambaye uko umewimba na kuwapeza kwa damu ya Mwana-Kondoo, na kuwapeza kuachia, na kuwapeza kuachia. Sema nami, kila mikono iliyoshikilia utukufu wangu ninaivunja leo, ninaivunja leo, ninaivunja leo. Vunjika leo, achia, achia mikono ya miungu, mikono ya mashetani, achia. Hakuna ambaye atabeba utukufu wa mtu hapa. Kila heshima iliyochukuliwa, kila heshima iliyochukuliwa, natangaza katika roho, kila heshima iliyochukuliwa irejee, irejee. Naitoa kwenye ardhi za mikoa huko, naitoa kwenye ardhi za huko mikoani. Kila miungu tikisika leo, tikisika leo, madhabahu zenu, fumuka, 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 achia heshima za watu Bwana. Nguvu za Bwana zikutembelee. Mshikeni vizuri, msije kuangusha hapa. Nilani kila mamlaka yote kukamata kwa damu ya Mwana-Kondoo, utukufu wako unaachiwa kwa jina la Yesu.